Sisi ni mahekalu, sisi tuko na brand, yaani tayari tumeshachukuliwa, tulivyotengenezwa ni kwa makusudi mengine kabisa, na hatuna uhuru wa kujifanyia chochote tunachokitaka, na tunachopaswa tu ni kwamba tunapaswa kutunza cha mwenyewe. Kwa hiyo kama ukishajitambua kwamba wewe ni hekalu, unatakiwa tu kufanya kile mwenye nacho alivyokuagiza. Kwa hiyo tutatembea namna hii ili tuangalie tufanyeje basi baada ya kujifunza haya yote. Naanzia wapi? Asubuhi sana unapoamka, kama ni saa 11, unaweza ukaanza kutengeneza juice ya mboga mbichi. Mboga ulionayo kasoro kisamvu. Kama uko na tembele, chukua hilo tembele, blend na limao kidogo, usitoe maganda, usitoe mbegu, chuja, anza siku yako kwa green juice, juice ya mboga mbichi. Na kushangaa huandiki, sijui utawezaje kwenda na mimi mpaka jioni kwa maisha ya siku nzima. Lakini anza siku yako kwa juice ya mboga mbichi au maji ya uvuguvugu ambayo umeyaweka limao au ndimu. Na tena basi unaweza ukafanya kitu kifuatacho. Ukachukua chupa ya maji kama hivi, alafu ukaiweka vipande vya chungwa ambavyo umevislice, haujatoa chochote, ukaviweka kwenye chupa namna hii. Unaweza ukatumia tango, unaweza ukatumia ndimu, umeikata mashilingi namna hii, alafu ukimaliza ukaweka maji yako ya kunywa yaliyochemshwa. Hiki kitakusaidia katika vitu vifuatavyo. Itakusaidia kutoa chlorine ndani ya maji ambayo inawekwa kwa ajili ya kuua wadudu pamoja na kuondoa vitu vibaya vibaya kwenye maji ili maji yetu yaweze kuwa salama. Lakini ile chlorine baada ya kutuulia wadudu ndani ya miili yetu si salama sana. Kwa hiyo ukifanya kitu cha namna hii, hili chungwa uliloliweka na maganda yake meupe ya juu, au ndimu au limao au tango au apple, inaweza ikakutolea, sio inaweza, itakuondolea. Wale ambao mko maabara, unaweza ukapima maji ukaona kama yana chlorine, na baada ya hapo utakapokuwa umeiweka hii kwa muda wa dakika 20 tu, ukipima tena chlorine ndani ya maji utakuta hakuna chlorine. Kwa hiyo utakuwa unakunywa maji, na dalili ya kwanza, maji hayatajaza tumbo lako, maji yatakuwa yanafyonzwa kwenye mwili kwa urahisi, maana umetoa fluoride na umetoa chlorine ndani ya maji. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya tunapokunywa juisi ya mboga asubuhi, lakini pia tuangalie kwamba mlo unaofuatia ambao tunaoita kifungua kinywa, breakfast. Breakfast, sijui kwa nini tulianza kunywa chai, sijui kahawa ilitoka wapi, lakini chai ya majani ya chai na kahawa sio vitu vizuri katika afya zako. Yaani vile katika ubongo wako, katika moyo wako, katika damu yako sio kitu kizuri. Kwa hiyo ukiamua kunywa kinywaji cha moto, unaweza ukatumia mdalasini, tangawizi, mchaichai, karafuu, iliki, unaweza ukavichanganya, unaweza ukafanya kitu kimoja kimoja. Tena leo niliona pale kulikuwa kuna tea masala ambazo ziko na muhuri wa TFDA. Unaweza ukatumia vitu vya asili kabisa, lakini usiweke majani ya chai au ukaweka kahawa. Ukitaka kinywaji cha moto unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo. Sukari ni mbaya. Sukari sio nzuri kwa afya zetu. Sukari ya wazi au sukari iliyojificha. Sukari iliyojificha ni ipi? Ni wanga uliokobolewa ambao bidhaa iliyopo mle ndani ni sukari tu. Kwenye makande yaliyokobolewa ni sukari tu. Kwenye wali ni sukari tu. Sasa ile sukari tu ina madhara kwetu sisi. Kama kuna kitu ni bomu hatari katika afya zetu ni ile sukari tu, chakula ambacho kimefungashwa sukari tu, sembe sio sawa. Na hicho ndicho kitu ambacho kinatuletea inflammation Kinatuletea shida kiafya. Vyakula vilivyokobolewa sio sawa. Kwa hiyo unapokunywa chai na chapati au chai na mkate umekobolewa, au chai na mandazi, umepoteza dira, asubuhi hiyo umeshaipoteza. Kwa hiyo sukari, kwa sababu ni sumu mwilini, sukari ya wazi, lakini sukari iliyojificha pia tuviangalie kwamba si sawa kwa kupata breakfast ya namna hiyo. Breakfast ambayo ingekuwa ni salama, ni nzuri, yangekuwa ni matunda. Ukala matunda kama chakula. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Matunda yakawa ndicho chakula chako. Unaweza ukaongeza na mkono umejaa jamii za karanga mbichi, ukatafuna makweme, nazi, ufuta, mbegu za alizeti, mbegu za maboga, zile zote zinakuwa ni breakfast salama na unakuwa uko vizuri sana. Kumbuka ni katika ubichi wake. Baada ya hapo tufanyeje? Tunywe maji, lakini maji ambayo ningewashauri kunywa, ambayo ni mazuri kiafya, jijali. Haya ni maji ambayo ukiangalia vizuri utaona kuna reaction inayofanyika hapa, hata kuna vibabo yenyewe itakuondolea impurities, kwa sababu maji yako umechemsha, na maji yako uliyoyachemsha ni maji yaliyokufa. Kwa hiyo ukiweka tunda ndani litaondoa ule ufu na kemikali zilizoko kwenye maji na zitakuwabakishia maji hai, maana lile tunda li hai litakuondolea enzyme ambazo ziko kwenye tunda, zitaingia kwenye maji. Kwa hiyo uhai wa tunda utaingia kwenye maji na ufu wa maji utarudi pale kwenye tunda. Hili tunda mwisho usilile, kunywa maji ambayo sasa yamekuwa hai, lakini lile tunda litakuwa limebeba sumu. Usitumie hivyo. Tusitumie maji baridi, usinywe maji baridi ya barafu. Tunatakiwa tutende, tufanye kazi, tujishughulishe, tumudu mazingira yetu. Yaani kaa kwenye mazingira unayoyamudu, umudu nyumba yako, umudu familia yako, mudu mke wako, mudu watoto wako. Yaani jitegemeeni, ingia na kutoka, jishughulishe. Faida ni ya kwako katika ubongo wako, katika moyo wako, katika misuli yako. Fanya, na ile inaleta ushirikiano katika familia. Lakini kuna kitu kingine, umekuwa mtu mzima, tumia sana chemsha bongo, soma vitabu, fanya vitu vigumu, ubongo wako hautasinyaa, hautapoteza dira. Lakini niwaambieni marafiki zangu, kalkuleta ni kitu kibaya kwa ajili ya ubongo. Ubongo unataka mazoezi, ubongo unataka kushughulishwa, ubongo unataka kufanyishwa kazi. Sasa wewe tayari unaambiwa 7 jumlisha 22, unachukua kalkuleta, maana siku hizi ziko kila mahali, kwenye simu, kwenye kila mahali. Yaani kahesabu kadogo 22 jumlisha 7, 22 jumlisha 42, badala ya na uweke jibu tayari unabofya, unabofya, akili yako inakuwa zii, na hiyo itakuwa ni hivyo na itasinyaa kwa upesi. Kwa hiyo tufanye, lakini tutende na tuweze kushirikishana katika hayo, na itatusaidia vizuri sana. Kuna vitu tunavyovitumia, lakini yale ni mabomu tumefungiwa nayo ndani, yatakurudi na yatalipuka tu. Ya kwanza sukari, ya pili ni chumvi, tuitumie kwa hekima. Lakini kingine vyakula vilivyokobolewa. Na nini tena? Ukishaona kwamba kuna shida ya kiriba tumbo, achana na wanga kwa asilimia zote, wewe umeshinda vita. Nimesema wanga, wachana nao kabisa, maana adui yako mkubwa ni wanga. Katika afya zetu adui mkubwa ni wanga. Tusikoboe vyakula, na hiyo ndio inayonisababisha ninapiga kelele kwa ajili ya watoto wetu walioko mashuleni, kwa sababu wale hawana control, wanapewa wanachokiona. Mafuta yaliyopikwa ikibidi weka kidogo sana, maana nayo sio salama. Lakini soda zote bado hizo ni sumu, na simu za mkononi. Unapotumia simu yako ukaiweka hapa, ujue unaenda kuua nyeti zote mazingira haya. Ukiweka hapa unaenda kumaliza moyo wako. Rhythm ya simu na ya moyo vinaharibiana. Tafuta kitu shika mkononi, lakini ukiweka huku, ukiweka huku, kile kitu hata ukiweka mkononi, mkono unakufa ganzi. Sasa ukiweka kwenye mwili inakuwaje?
Ile kitu ukitumia sikio tayari kichwa kinapata moto. Kile kitu ni bomu. Tujiweke vizuri ili tuweze tutafanya nini. Mbegu zilizopikwa, mbegu nafaka jamii ya kunde unaweza ukaitumia vizuri sana, na hizo ni bora kuliko unga wake. Unapotumia ngano ya umechemsha bulga na ukitumia unga wa ngano hata kama haujakobolewa, bulga mbegu ni bora zaidi kuliko unga wake. Lakini sio hizo tu, jamii za karanga tuzitumie katika ubichi wake, tuzitafune. Kuna wale wanazisaga, wanazipikia. Kumbuka siku zote kikiwa original vile kilivyokuwa ni bora zaidi kuliko ukiwa umekisindika. Mbegu viungo tuzichome, maana zina wadudu. Huwezi kutoa iliki sokoni, hujui usafi wake, ukaja ukazitafuna mbichi. Ni vema zile tuzichome kidogo, tuue wadudu ili ziweze kuwa salama kwa ajili ya kutumika. Vyakula vya asili, ninawasihi wakulima, vyakula vyetu vina masoko. Mimi ninawatia moyo wakulima wote mahali mlipo, wale mnaolima mtama na ngano na uwele, vyakula vyetu vya asili, mbaazi, choroko, njugumawe, ninawasihi hebu kazaneni tu, maana vyakula vyenu ni kwa ajili ya wote wa Tanzania, na Watanzania tumeelimika na tunavihitaji. Lakini vyakula vya Kitanzania tuvipatie staha, kipaumbele, hadhi, tusiviache vichafu vichafu. Vyakula vya Watanzania ni kwa ajili ya akili ya Mtanzania na ubora wa Mtanzania, na sisi ni bora tunapotumia vyakula vyetu kuliko vyakula vya kigeni. Hivi vyakula tuvinadi kwa maringo. Ukiongelea habari ya ugali wa uwele na mtama, zungumza hivyo kwa maringo. Mwanaume anayetumia hivyo hachakai, hatafukuzwa nyumbani na huko mkewe, hatashindwa hata akiwa na miaka 90. Tutumie vyakula vyetu, hivyo ndio urithi wetu. Ukila vya kigeni, ukiwa na akili na nguvu za kigeni, nguvu za kigeni hazifanyi kazi kwa watu wenyewe wa Tanzania. Lakini nguvu, chakula chetu ni kwa ajili yetu sisi, na sisi wenyewe tunajijua kwamba hakika tunahitaji nguvu zilizozidia. Ingebidi watalii wakija waje waone hawa watu wanakulaje, walishwe vyakula vyetu kwa ufahari mkubwa, wajifunze utamaduni wetu, kwa sababu huu unalipa. Wafugaji, tumeacha kuku wa kienyeji na wa kisasa, na mayai ya kienyeji. Hebu tukazaneni. Nilikuwa na Kigoma nikawapenda sana, hawajui habari za kuku wa kisasa na mayai ya kisasa. Dodoma nimewapenda sana, kuku wa kienyeji wako wengi na mayai ya kienyeji. Tudumisheni vile vya kwetu, vya kigeni hebu tuviache kwanza. Wajasiriamali, wewe unayetaka kutoka na unafikiri kama ni lazima usome sana au uwe na mtaji mkubwa sana, hebu kachukue mazao kwenye soko la wakulima. Wameshalima, wametupa pale. Vile vitu sio wote wanaoweza kwenda kwenye soko la wakulima, wengine wanaishia masupermarket. Nenda kachukue choroko, mbaazi, magunia, kaa chini, kazi yako toa mawe, uhakikishe iko safi, haina mawe. Halo, kapembue, kachague vizuri. Ukimaliza, kama wewe huwezi kufungasha, mwingine achukue afungashe, aweke kwenye parking safi, vile vitu viingizwe kwenye masupermarket. Hujapata ajira bado? Tena bei yake inabadilika. Kama bei ilikuwa ni 2000 kule, tayari kwenye supermarket unakuta inauzwa 4000. Mpelekee, maana ushamchagulia na wewe ushatoka. Zifungasheni kwa namna inavyotakikana zifungashwe, lakini tuziringie. Ukienda kwa wenzetu, choroko, mbaazi, mahindi, ngano, uwele, ulezi vimejaa masupermarket, ufuta, kila kitu kinacholimwa. Sasa sisi tuko wapi? Hebu tuchukue bidhaa zetu tuzipeleke zinakotakikana. Lakini pia tuanzisheni supermarket ambazo hizo zina mazao ya asili. Ukiingia hivi unakuta upande huu wote ni roots, magimbi, viazi, sijui viazi gani, sijui viazi vikuu, sijui viazi gani. Ukipita huku maharage ya Kigoma yameletwa, ya Bukoba, sijui ya wapi ya wapi ya wapi. Ukigeuka huku mahindi, sijui ngano, mtama na nini. Ukirudi huku kuna mtu anatengeneza bekari yake, anachukua hapa anaweka hapa, mwingine anafungasha unga wake hapa, mwingine yani Supermarket ya wakulima haina kitu cha kigeni, vitu vyetu peke yetu. Tunaweza tukafanya hivyo na tukarahisisha, ikawa ni kitu kizuri cha hadhi, na tukaingia pale ndani tukala vitu vyetu. Lakini restaurant ya vyakula vya asili tunaweza ukaingia mahali unajua nikiingia ndani nitapata kisamvu, mboga za maboga, nitapata mnavu, nitapata ugali wa mtama, nitapata na kidagaa wa Kigoma, nitapata sijui na nini, vitu vya asili, nyama vya asili. Ukienda kila wilaya vipo, kila mkoa vipo, vitu vya asili. Lakini hapo hapo ukili uko wapi? Vikapu vyetu viko wapi? Kipindi hiki ambacho tayari tunaacha mifuko ya plastiki. Nilifikiri kina mama mtakuwa mmeleta mavikapu na mpinda na kila kitu mmeweka pale. Mbona bado tunasuasua? Tunatakaje? Nani mwingine aje akamate soko letu? Jamani, situamke. Tuna uwezo wa kufanya vitu vizuri na vile vikawa ni afya nzuri. Mashuleni, okoeni afya za watoto wetu. Watoto wa Kitanzania wabaki wakila vyakula vya Kitanzania. Vyakula vilivyokobolewa vinakula ubongo badala ya kuongeza kitu kwenye ubongo. Tuwapatie watoto wetu vyakula visivyokobolewa. Nenda kama unawapatia mandazi yasiyokobolewa, kama unawapatia mikate isiyokobolewa, kama unawapatia chapati, bulga, kila kitu visivyokobolewa, waongezeni, lakini jamii inayowazunguka wajifunze kutoka kwenu. Mchaka mchaka unaleta ukakamavu. Ninaupenda, ninaukumbuka, na ule unazidi kunisababisha kuna vitu ninavyovikumbuka. Nilikuwa napelekwa darasani na gwaride baada ya mchaka mchaka, tena filimbi nazikumbuka na mziki naukumbuka. Ntintintintintiti, ntintintintintiti, ntintintintiti. Oh, tunakwenda hivyo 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 hivyo. Jamaa anapiga ngoma ntintintintiti, ntintintintiti, huyo hiyo hiyo, tunaingia darasani. Ukifika mkitawanyika, furaha tele. Sasa ile tunaiomba tukutane nayo kwa watoto wetu, maana ilikuwa sio sumu, haikutuharibu. Nimefurahi sana kwa mambo yote yanayoendelea, lakini ni vyema watoto wetu wakapitia katika mambo haya wakawa kakamavu, wakawa na afya njema, lakini wasinyimwe kwenda jeshini. Kule kunawakomaza akili, kunawapatia ustaarabu na utii, na kule kunawapatia kila kitu chema. Ukitoka kule pia unajifunzwa habari ya heshima. Hata sasa kama Mtanzania, jivunie vitu vyetu vya kawaida, heshima mkubwa kwa mdogo, wenye matatizo maalum, wagonjwa. Utanzania na uraia wako uthamini sana. Hakuna kitu cha maana kikubwa sana kama mimi kuwa nijivunie. Usikitupetupe ovyo, sio kitu cha kuokota, huwezi kukipata kokote. Uraia wako na utanzania wako uthamini, lakini pia ulinde mwingine tu asiukamate tu namna hiyo, maana hiyo sio sawa. Kazi ni agizo. Vyakula vya kigeni tuachieni wenyewe. Burgers na chips na soda si vyakula vyetu. Mapizzas na manini hayo sio vyakula vyetu. Mavyakula yenye GMOs si mavyakula yetu. Mavyakula yetu sisi ni asisi kama sisi. Hebu tuyadumishe hayo. Kwa hiyo mchana nile nini? Weka kachumbari, weka jamii ya mbegu mezani, nafaka nzima. Na ukimaliza kufanya hivyo, jua kabisa kwamba kinga ni bora. Ukiweza kula chakula chako cha mwisho saa 9 ni sawa. Unaweza ukaweka vitu vibichi, boga unaweza ukala bichi, unaweza ukala viazi vitamu, unaweza ukala mahindi mabichi, unaweza ukala jamii ya karanga mbichi, na hiyo ukiongeza siku zote inakusaidia. Chakula cha jioni, mlo wa mwisho, angalia uwe kati ya saa 9 na saa 11. Kama ni lazima ule usiku, supu ya kabichi inafaa, lakini si vinginevyo, supu ya mboga, lakini usiku kama tunda kidogo, lakini si zaidi ya hapo. Yaani kula tu vitu vyepesi na hivyo vitakusaidia. Unajua, ngoja nikwambie, yako mambo mengi yanayosababisha tuseme tunataka mabadiliko. Na haya mabadiliko ndio maana ninaomba wote tusimame ili tuweze kuona, je, tunaweza tukayakumbatia haya mabadiliko, tuyafurahie.
Je, tunaweza tukafurahia, tukayaishi, tukapata faida zake? Hebu tuweke mikono pamoja namna hii. Hii ni moja ya mwisho. Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Weka namna hii. Twende kushoto. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka. Haya ambukizi yanaletwa na chakula na kula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Sehemu yako ya kufanya mazoezi hiyo. Wakulima, masoko, viwanda, tubadilike wote. Mashuleni watoto vijana waelimishwe jamani. Kujikinga maradhi ni bora tushikamane wote. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa. Pa, hebu weka namna hiyo sasa. Ta, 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 ta. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka. Haya ambukizi yanaletwa na chakula na kula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Wakulima, masoko, viwanda, tubadilike wote. Mashuleni watoto vijana tubadilike wote. Kujikinga maradhi ni bora tushikamane wote. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Jipigie makofi. Tubadilike na Mungu atusaidie.